Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba idadi ya vifo kutokana na maporomoko ya ardhi nchini Uganda imefikia takribani watu 13. Polisi nchini Uganda wamesema siku ya jana Jumapili kuwa idadi ya vifo kutokana na maporomoko ya ardhi kwenye eneo kubwa la kutupia taka katika jiji la Kampala imefikia watu 13, wakati timu za uokozi zikiendelea kutafuta manusura. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wanasema mvua kubwa ambazo zimekuwa zikinyesha katika wiki za hivi karibuni zimesababisha kuporomoka kwa sehemu ya eneo hilo ambalo ndilo pekee linalotumika kutupa takataka katika jiji hilo na kupelekea kufunikwa kwa baadhi ya nyumba zilizokuwa karibu na eneo hilo wakati wenyewe walipokuwa wamelala. Mamlaka za jiji siku ya Jumamosi zilisema kuwa takribani watu 8 walikufa, lakini kufikia siku ya jana Jumapili idadi hiyo imeongezeka na kufikia watu 13 huku wengine 14 wakiokolewa. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo limesema kuwa kwamba mahema yamewekwa karibu na eneo hilo la tukio ili kutoa hifadhi kwa watu walioathiriwa. Eneo hilo linalofahamika kama ni Kiteezi kwa miongo mingi limekuwa likitupwa taka za Kampala hadi kugeuka na kuwa mlima, huku wakazi waishio karibu wakilalamika kutokana na taka zenye sumu pamoja na uharibifu wa mazingira. Nchini Ethiopia takribani watu 115 walikufa mwaka wa 2017 baada ya eneo la taka katika mji wa Addis Ababa kuporomoka, huku wengine 17 wakifa mwaka wa 2018 katika mji wa Maputo, Msumbiji, kwenye tukio sawa na hilo. Na tukitoka nchini Kampala, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia ambayo yanaendelea kule nchini Ukraine pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba inadhibiti jaribio la uvamizi wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake wanaendelea kudhibiti jaribio la uvamizi la vikosi vya Ukraine katika eneo la Kursk. Imesema jaribio la kuvizia la vikundi vya maadui wanaotembea kupenya kwenye magari ya kivita ndani kabisa ya eneo la Urusi yamezimwa. Wizara hiyo inataja maeneo matatu katika eneo la Kursk kuanzia kati ya kilomita 25 maili 15 na kilomita 30 maili 19 kutoka katika mpaka wa Ukraine, ambapo imesema kwamba vikosi vya Ukraine vilipigwa. Inaongeza kuwa Ukraine imepoteza wanajeshi takribani 230 na magari 38 ya kivita katika masaa 24 tu yaliyopita. Madai ya Urusi hayajathibitishwa na ripoti hii ni sawa na ile iliyotolewa siku zilizopita. Na kule nchini Israeli tunaambiwa kwamba jeshi la nchi hiyo limetoa ilani kwa watu kuondoka tena kusini mwa Gaza. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema kuwa Israeli jana Jumapili imetoa ilani kwa watu kuondoka kusini mwa Gaza baada ya shambulizi dhidi ya shule iliyokuwa imegeuzwa hifadhi katika upande wa kaskazini kuwa takribani watu 100. Israeli imesema kuwa imelenga kituo cha wanamgambo huku wapiganaji takribani 19 walikuwa wameuawa kwenye operesheni hiyo. Wengi wa wakazi takribani milioni 2.3 wa Gaza tayari wamelazimika kuondoka makwao tangu kuzuka kwa vita vya Israeli na kundi la Hamasi miezi 10 iliyopita, baadhi wakilazimika kutoroka kwa zaidi ya mara moja. Maelfu wamelazimika kujificha kwenye mahema hafifu yasiyo na huduma za kutosha za kibinadamu au kuchukua uhifadhi kwenye shule kama iliyoshambuliwa siku ya Jumamosi. Wapalestina wanaoishi Gaza wamesema kuwa hakuna mahala salama palipobaki. Ilani ya karibuni ya kuondoka inajumuisha mji mkuu wa Khan Yunis, ilikuwepo eneo ambalo Israeli ilitenga kutolea misaada ya kibinadamu na ambalo jeshi limesema kuwa anasema kwamba roketi zimerushwa. Israeli inalaumu Hamas pamoja na makundi mengine ya wanamgambo kwa kujificha miongoni mwa raia na kisha kufanya mashambulizi. Khan Yunis ambalo ndio ni mji wa pili kwa ukubwa pale Gaza umeshuhudia uharibifu mkubwa zaidi mwaka huu kufuatia mashambulizi ya anga pamoja na ardhini.
Na mpenzi mtazamaji, twende mpaka kule Venezuela ambapo tunaambiwa kwamba upinzani umemwomba Maduro amalize ghasia pamoja na mateso nchini humo. Kiongozi wa upinzani wa Venezuela siku ya jana amemwomba Rais Nicolas Maduro kumaliza ghasia za mateso saa chache tu baada ya mahakama kusema kuwa uamuzi wake unaotarajiwa kuhusu utata wa uchaguzi wa Julai 28 hauwezi kukatiwa rufaa. Kiongozi huyo ambaye anadai kushinda kwenye uchaguzi huo kwa kura nyingi, kupitia ujumbe alioweka katika mitandao ya kijamii amemwomba Maduro aruhusu uhuru wa kujieleza kisiasa. Hilo ni kufuatia ghasia zilizotokea baada ya uchaguzi huo na kupelekea takribani watu 24 kufa huku wengine 2200 wakikamatwa. Kutisha wananchi, kuheshimiwa kwa katiba yetu sio hatia, kuandamana kwa amani ili kulinda uamuzi wa mamilioni ya watu wa Venezuela sio hatia pia, amesema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 74 na ambaye ni mwanadiplomasia wa muda mrefu. Ujumbe huo umekuja baada ya mwanasiasa huyo kutoonekana hadharani kwa zaidi ya wiki moja kufuatia taarifa kutoka katika mahakama ya juu kwamba uamuzi unaosubiriwa kuhusu matokeo ya uchaguzi huo hauwezi kukatiwa rufaa. Hata hivyo, baadhi ya waangalizi wamesema kuwa mahakama kuu ni tiifu kwa Maduro aliyedai kushinda kwenye uchaguzi huo kwa kura chache. Viongozi wa upinzani wamedai kuwa Urrutia alishinda kwa kura nyingi, wakati akionyesha kile wanachokisema ni matokeo ya kura kutoka kwenye vituo vya kupigia kura. Kule Misri tunaambiwa kwamba nchi hiyo inawasilisha ombi la kuwa mwenyeji wa Olimpiki mwaka wa 2036. Kule nchini Misri tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewasilisha ombi la kuwa mwenyeji wa Olimpiki mwaka wa 2036. Mkuu wa kamati ya Olimpiki ya Afrika Mustafa Belafi amesema siku ya jana kwamba Misri itawasilisha ombi la kuwa mwenyekiti na mwenyeji wa michezo ya Olimpiki mwaka wa 2036 pamoja na ile ya msimu wa joto wa 2040. Hilo linafanyika wakati ikiendelea kuimarisha miundombinu yake pamoja na viwanja vya michezo ili kufanikisha ombi hilo. Mustafa amesema hayo wakati wa kufungwa rasmi kwa michezo ya Olimpiki ya 2024 katika jiji la Paris nchini Ufaransa. Afrika haijawahi kuwa mwenyeji wa Olimpiki na Cairo mara ya mwisho ilifanya ombi hilo, anakwambia kwenye Olimpiki za mwaka wa 2008. Anakwambia likiwa ni taifa lenye idadi kubwa zaidi ya watu katika ukanda wa Kiarabu, Misri imetumia mabilioni ya fedha kujenga viwanja vya michezo katika miaka ya hivi karibuni kama sehemu ya mpango wa kulifanya taifa hilo kuwa la kisasa zaidi. Mji mpya wa Olimpiki mashariki mwa Cairo ulianza kutumika kama makao makuu ya kiutawala mwaka wa 2015 ukitarajiwa kuwa na viwanja vya michezo anakwambia vyenye uwezo wa kupokea takribani watu 93,000 pamoja na kuwepo kwa viwanja vingine 21. Kiongozi huyo mwenye asili ya Algeria amesema kuwa taifa lingine lenye uwezo wa kuomba kuwa mwenyeji wa michezo hiyo ni Afrika Kusini.